Najua wengi tunataka kufahamu ufanyaji kazi wa figo
Mm. Mhm.
na ini
Moyo hutaki.
No, naye ameamua tu kuzungumzia figo na ini.
na moyo pia.
Mm.
Twende mwalimu.
Figo na ini, ufanyaji kazi wake. Nakuuliza wewe sasa dokta.
Ah, kumbe unauliza mimi?
Nakuuliza wewe.
Yes. Figo kazi yake kubwa kwa lugha rahisi sana ni kuchuja, kuondoa sumu mwilini.
Kuchuja kutoka kwenye
Kutoka mwilini, na namna pekee ya kutoa ni kupitia damu. Damu ndio ogani peke yake inayotembea, si ndio eh?
Mm.
Vingine vyote vimekaa, viko stationed. Figo limekaa hapo tuf, ini limekaa hapo tuf, moyo umekaa pale puf, havisogei, ila kinacho connect ni damu kwa kupitia mfumo wa damu.
Mm.
Sasa kazi ya figo huwa ni kuondoa sumu, yani zinaitwa takamwili, pamoja na vingine vyote ambavyo vimezidi ambavyo havihitajiki.
Mm. Mm.
Unapokula chakula muda wote ule, mwilini mwako kunaingia vitu vingi. Kuna ambavyo vinatakiwa vibaki, ambavyo mara nyingi hivi vinavyobaki ni vile vinavyokusaidia wewe uendelee kuwa hai, ambavyo kimsingi ni vile vinavyokupa nguvu joto, ambazo zinakaa.
nutrients, minerals.
Lakini zinaweza zikawa ziko nyingi sana. Kwa mfano umebunya sana, yani umekula kweli. Kwa hiyo kuna vinavyozidi ambavyo kimsingi havitakiwi kubaki, hamna sehemu ya kuvihifadhi.
Mm.
Sasa hivyo vyote vinatoka pamoja na uchafu mwingine. Na njia ya kutoka kuu kabisa ni kupitia figo, ambalo figo ni chujio. Kama ambavyo ukikaa mashineni pale kuna chujio lile unachuja unga sio na nini.
Mm. Mm.
Figo ndo kazi yake kutoa ule uchafu unatoka nje kwa njia ya haja ndogo.
Mm. Mm.
Na hiyo ndo kazi kubwa kabisa ya figo. Of course figo linafanya kazi nyingine ya kuzalisha homoni chache na nini, lakini hivyo ni kazi ambazo tunasemaga ni zinasaidia ili tu ikitokea kwamba ogani nyingine zikashindwa zenye kazi hizo, basi figo linaweza kusaidia.
Mm. Mm.
Lakini kubwa ni hilo, na kuhakikisha kwamba mwili unabaki na uwiano unaohitajika wa virutubisho, madini chumvi na maji vibaki katika uwiano unaohitajika.
Mm.
Hiyo ndo kazi ya nini? Ya figo. Lakini kazi ya ini pia ni almost the same, lakini ini lenyewe halina uwezo wa kutoa nje. Kwa hiyo ini ni kweli pia linachuja, linajaribu kuhakikisha kwamba taka mwili nazo zenyewe zinaelekezwa pa kutoka, lakini ini lina kazi nyingine zaidi ya 16.
Mm. Mm.
Linazalisha homoni, zinahakikisha kile kinachoingia mwilini kinapatiwa mchujo wa kutosha, kwa namna ambayo kimsingi ni namna ambayo inasaidia kuhakikisha kwamba mwili wako wewe mara zote unabaki kuwa na afya njema, au unabaki kuwa katika muonekano ambao ni muonekano ambao unatakiwa.
Mm.
Ndio kazi ya ini. Moyo una kazi moja tu. Kama alivyoimbaga Dito, ile kazi nyingine hauna, sio kazi yake ya msingi.
Kusukuma damu.
Moyo kazi yake ni moja tu, kusukuma damu.
Kusukuma damu.
Na ni pampu, kama pampu ulionayo nyumbani kwako, na pampu maji. Ndio kazi ya moyo. Kazi yake ni kupampu damu. Na ndio kazi za msingi. Kwa hiyo ndio mgawanyo wa kazi. Of course kuna mapafu ambayo kazi yake ni nini?
Mm.
Kuhakikisha kwamba hewa inaingia, safi inabaki, chafu inatoka.
Hewa.
Ndio kazi yake, na yenyewe nayo ndio kazi ya msingi. Hizi ogani zote pamoja na nyingine, si makongosho si manini, anafanya kazi katika uwiano fulani na mawasiliano fulani kuhakikisha kwamba unatabasamu kama hivi.
Kwa hiyo maana yake hizo ndio organ, sio sema kwa umuhimu, lakini ni organ kubwa na muhimu zaidi kwenye mwili.
Yes, zipo nyingi lakini kila moja na umuhimu wake. Ila hizi ni kubwa, tuseme basi kubwa kwa size.
Kila moja na umuhimu wake, hizi ni kubwa. Kubwa kwa size, lakini zote zina umuhimu. Haya, pamepamba moto amna, palikuwa kidogo pana fuku nini moshi moshi, sasa hivi umewaka moto. Tunaona kila mahala. Kwa hiyo tutazungumza upande wa sheria pia na mkuu wa Kinondoni, mkuu wa wilaya ya Kinondoni pamoja na afisa biashara ambao tuko nao hapa. Karibuni sana kwenye Power Breakfast.
Nadhani Feti tungeanza na Dr. Issac, kwa maana ya kutupa ile madhara ya jumla tu ya matumizi.
Dr. Issac, yes.
Naamini kuna namna tutatumia neno yaliyopitiliza, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo manake vipo, kwa maana vinaruhusiwa kisheria.
Inapitiliza.
Bila shaka kuna mamlaka ambazo zinakuwa zimethibitisha kwamba kuna aina fulani ya usalama kama yatatumika vile inavyotakiwa. Sasa je, matumizi yaliyopitiliza ya pombe kali ni yapi?
Kwanza ni yapi?
Swali la msingi. KP anauliza.
Ukiniambia hapo umepitiliza, kwa maana nikifanya nini bila kula au kitu gani?
Swali la msingi. Na je, yakishapitiliza kwa mujibu wa tafsiri yako, nini inakuwa athari yake? Karibu.
Daktari.
Asante sana. Kwanza kabisa shukran. Nadhani hii ni muda sahihi kuzungumzia hili swala kwa sababu hatuwezi kama tumechelewa, lakini tunaweza kusema kwamba muda sahihi ni muda sahihi tu. Ukweli ni kwamba Ukituuliza sisi tuliokuwa mitaani, tunaona vikopo sana vya energy drinks, si ndio?
Mm. Okay.
Eh? Vile vichupa, maana yake ni kwamba vinatumika. Na wakati nakuja hapa nilimsikia Caesar na Fete walikuwa wanazungumza jambo ambalo kimsingi linaonyesha pia kwamba kuna matumizi. Tunaweza kusema kwa mimi ambaye nakunywa, yani kimzungumzia mtu anayekunywa energy drinks, yeye ni kama vile ameletewa mwokozi, kwa sababu katika maisha yetu ya kila siku tunatumia fedha nyingi sana kupata chakula.
Mm.
Yaani sisi unajua maisha yetu wengi ni hand to mouth inaitwa, kwamba bana mimi napata nile, si ndio eh?
Mm. Mm. Mm.
Ikitokea mkombozi ambaye anaweza kuja akanipunguzia ile gharama ya chakula changu kwa siku, maana yake atakuwa ameniokoa.
Hapo sasa
Narudi nyuma, wewe ndio utanielewa napoenda.
unaniacha eh?
Ehe, ikitokea kwamba mkombozi amekuja kwangu mimi sasa, ambaye kwa kifupi napambana, ambaye atanifanya mimi nisione umuhimu wa kula,
Mm. Mm. Mm.
atakuwa amenisaidia sana, kwa sababu nitakuwa nina uwezo wa kubalance hesabu zangu kwa siku. Sasa energy drinks historia yake inarudi nyuma zamani sana, zamani sana, na ilianza zamani kwa wenzetu.
Mm.
Kuna vinywaji kama Dr. Enough ilikuwa muda mrefu huko 1940s, ikaja kuna Wajapani wakatengeneza pia energy drinks, alafu ikaja ikatokea revolution ikafanywa na Muaustria mmoja tajiri ambaye aliendaga Thailand, akakutaga kuna kinywaji kule cha kuongezea nguvu watu, akakibeba akakileta Austria, akakiendeleza, akakiita Red Bull.
Mm.
Alivyokiita Red Bull kikapendwa sana Europe, akakipeleka Marekani, ndo revolution ikaanza, kwamba ni kinywaji ambacho mtu akinywa kinampatia nguvu haraka sana. Kwa hiyo anakuwa ana uwezo wa kufanya shughuli zake, na kwamba katika kufanya shughuli zake kuu anaona ufanisi, yani anakuwa alert, ana uwezo wa kufanya jambo lake vizuri kabisa likaenda, na pia wakati huo huo anakuwa hana tena hitaji la kupata nguvu joto kutoka kwenye vyanzo vingine ambavyo kimsingi ni chakula tunachokula, ambayo ikaendelea.
Chakula.
Na ukifuatilia historia yake ikaanza ikawa biashara kubwa sana. Mwanzoni ilikuwa inauzwa kama supplements tu, lakini baadaye ikaja ikaonekana huko tunapoenda sipo, kwa sababu hata wenzetu walishapitia huko, kwamba ni mbadala kwa zamani hizo, mbadala wa chanzo cha energy.
Supplement mbadala wa
Lakini kwa namna ambavyo, kwa sababu hawa ni wafanyabiashara,
mbadala wa chanzo cha nishati ambayo ni muhimu kwenye mwili wa binadamu.
wewe unahitaji nishati, mimi nahitaji nishati. Yaani kwa nini tunakula?
Mm.
Ili tupate nishati. Chanzo cha uhai ni chembe hai. Chembe hai inahitaji nishati ili iweze kufanya kazi yake. Gari inahitaji mafuta ili iweze kuenda.
Mhm. Mm.
Sasa kama ninaweza nikanywa hiki nikapata nishati nikakimbia hapa mpaka survey sasa hivi fresh nikapoa vizuri, why should I?
Mm. Kwa hiyo dokta, maana yake ni kwamba ndio maana kama haujala chakula unakuwa dhaifu.
Kwa sababu hauna nishati.
Maana kile chakula sio swala tu la kuwa kumejaa tumboni, ni chanzo cha nishati, maana yake unakuwa na nguvu. Na tuseme maguvu ya kubeba mawe, lakini unakuwa uko
Active.
Sio tu nguvu, nguvu ya kuwa hai, yani to be alive.
nguvu ya kuwa hai, nguvu ya kuwa hai. Mm.
Unahitaji nguvu. Nguvu inapatikana kwenye chakula na hewa safi.
Na unachokisema dokta ni kweli, kwa sababu ukiwa hata ujala, ukweli ni kwamba ukipiga energy njaa yote inapotea.
Sasa ngoja kwanza.
Sasa
Njaa inapotea, lakini unasikia unapita kule kwanza. Unaingia kwenye simu na sumbua sumbua. Zunguka. Kwanza umechelewa.
Haya, twende kazi.
Huyu mzee bora ale tu sasa hivi.
Hivi ngoja, yani natamani kujua kwa sababu mimi sijali.
Bora ale. No, tunaenda vizuri.
Lakini huna hali ya kusikia kama umeshiba ubwabwa.
Njaa inaanzia nini? Njaa ni response ya mwili kukosa sukari, kukosa nguvu joto. Yaani chembe hai yako moja, wewe una chembe hai trilioni kwa matrilioni hapo.
Okay. Mm.
Ila moja inapokosa virutubisho, inapokosa chanzo cha nishati, inaipa taarifa mfumo ambao kwa utaratibu wa kawaida wa kimawasiliano wa kimfumo kwamba wanasikiliza bro, hapa ngoma yangu ngumu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ile ngoma ngumu inaenda inaenda inafika mpaka kwenye ubongo kwamba wanasikia huyu bwana kule wanalalamika kwamba supply hamna.
Mhm.
Kwa hiyo tunaita njaa sasa.
Mm.
Unapata hitaji linatokea kwamba la kuhitaji kula.
Mm.
Lile hitaji ndio linalokukimbiza, unaenda kutafuta chakula ule. Umenielewa eh? Sasa kama kuna kitu ambacho kinakata, nikimaanisha kwamba sio chakula, lakini kina uwezo wa kupeleka hizo nguvu, manake tayari unakuwa uhitaji.
Mm. Sasa dokta, watu wanajua hilo? Watu wengi hawajui hilo, ila inatokea Sasa maana wasiwasi wangu mimi ni kwamba watu hawajui hivyo.
Hawajui. Hawajui kwa sababu
Ila wanaiona inasaidia.
Wanaona matokeo.
tatizo ni kwamba wanaona na wala sio tatizo, lakini solution kweli imepatikana. Ndio maana nikasema amekuja Mwokozi.
Mm.
Ndio point yangu nilikuwa naizungumza.
Mm.
Kwamba kama ni kinywa sasa hivi nina uwezo wa kufanya shughuli zangu mpaka saa 6 mchana, sihitaji kwenda kwa mama lishe nikanunua chakula cha shilingi 1000.
Mm.
Then kwa nini, yani why don't I drink this, niendelee na shughuli zangu, ikipungua nguvu nipige nyingine, niendelee na shughuli zangu.
Mm.
Unanielewa point yangu? Na ndio
Mm.
Kwa
kinachoendelea
Kwa hiyo maana yake sio kwamba mtu yani sio kwamba mtu anapanga kwamba mimi sasa napiga hii ili nisile breakfast ama ni nani, lakini unajikuta bado ile nguvu unayo, kwa hiyo hauna ile haja ya kwenda
ninavyojua kwa namna alivyo
ya kupiga break.
kutafuta chakula, right?
Lakini mara nyingi kwa wengi, kumbuka, narudia tena, maisha yetu sisi ni magumu sana
Ni hivyo.
Mm.
Ndio.
kiasi cha kwamba kusema kweli kabisa chakula ni muda mwingine ni anasa, yani ni issue
Ni issue.
oh yes, kwa level yetu
kupata.
Na ndio
So kama kuna
sisi
maana kwa
alternative, ndio point ya msingi, kama kuna alternative ambayo kimsingi ni cheap
Mm.
Ni cheap
Yes.
na inanisaidia mimi kutokusikia ile
kuendelea na mambo yangu.
Ina solve tatizo lile lile.
hitaji, brother, kwa nini nisitumie hicho?
Na ndo maana unaona tulikuwa tunazungumza kwenye, kwa mfano katika sehemu tulikuwa tunataja sehemu za masaiti, site za ujenzi. Yaani ukitaka kuziona
aha, manake kwenye makazi, maana kwenye kazi.
Kwenye makazi.
kwenye kazi, ukitaka kuona hivi vikopo vya energy drink zimetupwa ni kwenye site za ujenzi.
Sasa mimi wasiwasi wangu
Na kimsingi ni kwa sababu hiyo kwamba mtu anachukua ka shilingi 500, mimi nikipiga kale kananiruhusu kuvusha nisipige msosi wa shilingi labda 2500 au 3000 mchana, nimeokoa hela, naenda napiga msosi jioni, usiku ndo imepita hii.
ndio nasema wasiwasi wangu ndio maana nataka haraka sana dokta uende kwenye madhara. Kwa sababu gani? Kuna mtu huko saizi tumeshamwamsha kwamba aha, unanielewa?
Mm. Mm.
Unajua hata wakati wa kampeni za masuala ya HIV, wakati mwingine tangazo la condom kuna mtu mwingine linampeleka ndio linamkumbusha. Umeelewa? Kwa hiyo nadhani haraka sana dokta tuende kwenye athari ambazo pia utatupeleka kwenye athari za hii kitu.
Yes.
Ya, tutakaporejea hapa.
Umeelewa? Tutakapo
Sawa. Kwanza ina caffeine. Caffeine ni kichechemuzi cha mwili, ni kama kahawa. Sawa eh? Lakini
kichechemuzi cha mwili ambacho kwenye kahawa pia kipo, na kwenye kahawa kipo kiasili.
kipo iko ndio maana kiasili.
Okay.
Kwa hiyo kuna caffeine ambayo kimsingi ndio inayokuchechemua.
Mm.
Mtu akinywa energy drink anajisikia amechechemka, yani
Anachechemuka.
Umechangamka, pata nguvu.
ile niko alert, naelewa yanayoendelea, yani hapa tuchape kazi, si ndio eh?
Mm. Kazi kazi.
Ambao ndio dhumuni dhamira yake.
Dokta, mara ya kwanza mimi nilipogonga kile kichechemuzi ilikuwa ni usiku, first time ndo zinaingia. Nilienda, niliporudi nyumbani nikawa
Hulali.
niko kwa ideas zinakuja, naandika, nikasema nimetokewa nini?
Wangu yani changamka. Mm.
Umeelewa? Sikuwa najua, kwa sababu nadhani sisi huku wengi tuna hivi vitu vinakuja tunapokea tu, hatujui chochote, tunapita navyo.
Tunapita navyo.
Lakini siku ya kwanza kugonga ile kitu, sijui niligonga mbili.
Mm. Mm.
Unajua, kwa sababu kuna wakati zilipoingia ilikuwa kama fashion, ilionekana iko mezani hivi nini.
Alafu usiku sasa huo. Mm.
Kwa hiyo usiku ule saa 7 saa 8 mimi nimeshika karatasi napiga masketch manini, ideas zinakuja zinashuka, nagonga katuni nini.
Hapo kuna masketch mengi sana yalitokea.
Nina niona kama nimetokewa na Roho Mtakatifu namna hiyo.
Mm.
Miaka baadaye nikaja nikagundua kumbe
Vichechemuzi.
Vichechemuzi vilifanya kazi yake.
nilichechemuka.
Kwa hiyo kwanza kuna caffeine.
Kwa hiyo ina kichechemuzi, lakini pia ina
Mm.
Caffeine.
sukari, si ndio eh?
Mm.
Ambayo nayo ni kwa kiwango kikubwa, si ndio eh? Lakini pia ina protini inaitwa taurine. Taurine ni protini ambayo inapatikana sana kwenye moyo na kwenye ubongo. Ni protini nzuri. Sasa kwa nini nimezungumzia hivi? Kwa sababu hivi vyote vikiwa kwa kiwango fulani kwenye mwili wetu vinafanya kazi nzuri sana. Ukiwa na sukari ndo tunayohitaji ili mwili uchangamke.
Pate nguvu yangu.
Ukiwa na caffeine tunahitaji ili uchangamke, si ndio eh? Lakini kwa sababu kumbuka hii ni product ambayo lengo lake kabisa ni kuhakikisha kwamba wewe unakuwa umechechemka, una nguvu na una uwezo wa kufanya mambo mengi.
Mm.
Kwa hiyo ina maana viwango vya hivi vitu vinakuwa ni vingi, vikubwa.
Mm.
Kwa hiyo kuna kiwango kikubwa sana cha sukari, kuna kiwango kikubwa sana cha caffeine, kuna kiwango kikubwa sana cha taurine na vitu vingine vilivyopo ambavyo hivi sasa vikiingia mwilini mwako vinakupa matokeo unayoyatarajia.
Mm.
Lakini tunakuja kwenye kitu kinachoitwa kiasi. Kwa sababu ukizidisha maana yake ni kwamba hivi vyote vinakuja kuleta madhara. Sawa eh? Caffeine ikipitiliza Inapelekea au ukitumia sana caffeine kwa muda mrefu, siwezi kusema kwamba inaleta addiction au uraibu, lakini usipoitumia
Mm.
Mm.
kuna kitu utakisikia ambacho kitaashiria kwamba umekosa
Mm.
Mm.
caffeine. Kwa mfano, usipokunywa, kwa watu ambao wamekuwa wanakunywa sana vinywaji vyenye caffeine, kofi au nini, wasipokunywa hawezi kuamka asubuhi akachangamka,
Mm.
Mm.
hawezi akakaa akafanya shughuli yake, ana crash, ambayo maana yake ni kwamba anahitaji.
Mm. Mm.
Ushakaga na mtu anakwambia bwana, hebu ngoja nika boost kidogo, kwa sababu hapa kama vile sielewi, yani
Mm.
Ndo akae sawa.
sielewi yani hapa kinachoendelea.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo hiyo tayari maana yake siwezi kuzungumza madhara ya ndani sana, lakini anachoweza kusema ni kwamba ukishaona tayari kwamba wewe huwezi, mwili wako naturally
Mm.
Bila hiyo.
hauwezi ukafanya shughuli yake ya kawaida,
Mm.
Tatizo hilo.
maana yake ni kwamba kuna kitu hakiko sawa, kuna kitu ndani ya mfumo wako kimezimwa.
Mm.
Kwa sababu ujinga wa hivi vitu vingi ambavyo tunatumia ni kwamba vinaendaga kuingia na utaratibu wa kawaida wa mwili.
Mhm.
Kwa sababu kabla hujaanza, kabla hujaletewa hiyo product, sio kwamba ulikuwa huwezi kusoma, sio kwamba ulikuwa huwezi kufanya kazi zako, sio kwamba ulikuwa unaweza vyote hivyo.
Mm. Mm. Kufanya kazi. Mm.
Lakini baada ya kutokea hiyo product na baada ya kuitumia hiyo product, sasa huwezi tena. Kwa hiyo kuna namna moja ambayo inaweza kuwa imetokea kwamba kuna mashine ndani ya mwili wako imefanyaje?
Mm.
Imezimwa kwa sababu haihitajiki tena.
Mm.
Changamoto. Lakini cha pili kwenye sukari. Sukari of course ikizidi tunajua madhara yake, tunazungumzia magonjwa yasiyo ya kuambukiza, si ndio?
Mm.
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 Ambayo tunayaona sana. Yaani hata sasa hivi haya mapambano tunayopambana na wadau wa bima za afya na nini, kwa sababu kubwa ni kwamba mzigo mkubwa kabisa upo kwenye eneo la nini?
Mm.
Magonjwa yasiyoambukiza.
La magonjwa yasiyo ya kuambukiza.
Magonjwa yasiyo kuambukiza.
Sasa feti, kwa mfano kisukari, kwa mfano shinikizo la juu la damu, si ndio?
Mfano? Okay. Mm.
Hayo ndio makubwa. Tukija sasa, Feti alisema kwamba akaniuliza kuhusu ogani, si ndio?
Mm.
Ukweli ni kwamba zamani kulikuwa kuna tangazo linasema ulivyo kwa ulacho, kama mnakumbuka.
Mm.
Mm.
Chochote unachokiingiza mwilini mwako, chochote, kwa kula, kwa kunywa, kwa kupaka, kama kinaweza kuingia ndani ya mwili wako, maana yake kuna namna moja au nyingine kitapita kwenye hizi ogani.
Mm.
Sasa hizi ogani maana yake ni kwamba zinafanya kazi. Na hizi kazi hizi ogani zinafanya muda wote, ini lako linafanya kazi. Lisipofanya kazi tutaona na tutakuja bana ujamaa tatizo la nini? La ini.
Ini.
Figo lisipofanya kazi tutasema figo lako limefanyaje?
Mm.
Limeshindwa kufanya kazi. Kwa hiyo kinachofanyika tunapotumia hizi products kwa wingi, tuna overwork hizi systems, kwa sababu sasa tumezizidishia kazi.
Mm.
Sio kazi yake, sio uwezo wake. Kwa hiyo madhara yake yanaweza kutokea nini? Ukiachilia mbali hayo ya muda mrefu ambayo yanaweza kutokea kwenye organizi kubwa, kuna madhara ya moja kwa moja ambayo yanatokea kwenye moyo. Moyo tulisema kazi yake ni pampu, kusukuma damu ndio kazi yake.
Mm. Mm.
Sasa wewe ili uchangamke, kumbuka ili uchangamke, ubongo uchangamke, lazima umepata vile virutubisho. Kwa kifupi, unapokunywa kinywaji cha energy, unafanya moyo wako ufanye kazi sana ili damu iweze kusambaa, ili wewe uweze kuwa alert.
Uende faster. Mm. Mm.
Yaani hivyo unavyoona umetoa macho hivyo sasa hivi, hivyo unavyoona unavyochapa kazi, ni kwamba misuli yako imepata damu ya kutosha, ina kiwango kikubwa cha oxygen, ina nguvu nyingi, lakini hazikufika pale, sio kwamba zilifika pale kwa njia ya vula kama nini, ramli au nini.
Mm. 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 Mm.
Ni damu ilisafirisha ikapeleka, na ni moyo umesukuma.
Ambayo moyo ndo inasafirisha. Mhm.
So eventually ule moyo utashindwa. Tunaendaga gym, si ndio?
Mm.
Tunasemaga sisi namna rahisi ya kujua moyo unavyofanya kazi na kwa nini tunapata shida ukubwani ni kwamba unapoenda gym, unaponyanyua vyuma, lengo lako ni kuvimba msuli wa nini? Wa mikono. Moyo ni msuli.
Mm.
Sasa moyo unavyofanya kazi, kadiri unavyopewa kazi kwa wingi, ndivyo na wenyewe unavyokuwa kama umeenda gym, ndio unavyozidi kuwa unanona, yani kwa
Mm.
Maanake unaupampisha na wenyewe faster.
sababu unakuwa msuli. Na wenyewe nao unanona, unakuwa mnene, kuta zake zikiwa nene, kwanza kwa kusukuma hivyo peke yake inaweza kuleta shinikizo la juu la damu, kwa sababu inasukuma kwa nguvu.
Mm. Mm.
Maana yake pump inasukuma kwa nguvu kubwa.
Kwa nguvu.
Lakini pili, moyo kwa sababu una overwork, unanenepa. Kwa hiyo misuli inakuwa minene, baadaye moyo unashindwa kufanya kazi. Ushamuona bouncer anaweza kukaa mguu pande na mkono ukanyoka hivi?
Mm.
Haiwezekani.
Mm.
Bouncer akikaa mikono itakaa kwa pembeni hivi.
Mm.
Kwa hiyo namuona utashindwa kusukuma damu. Maana yake tatizo la moyo linaweza kuja.
Linaanza.
Si ndio?
Mm.
Hilo ni madhara ya kwanza. Lakini madhara mengine makubwa kabisa ambayo haya hata JKCI walisha publish, Dr.
Mm.
Pedro Palanjo, my brother, alipublish hiyo paper. Akasema kuna kijana wa miaka 28 ambaye alienda pale JKCI na tatizo la moyo, mshtuko wa moyo, ambao ule mshtuko wa moyo ulikuwa umesababishwa kwa 100% na unywaji wa vinywaji vya kuongeza nguvu.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu vinywaji vya kuongeza nguvu pia vina uwezo wa kuongeza uwezekano wa damu yako kutengeneza mabonge.
Mm.
Mabonge hayo yanaweza kusafirishwa. Mabonge ya damu yanatengenezwa, yanaweza kutengenezwa kwa maisha yetu ya kila siku ambayo sisi ambao hatuko active.
Mm.
Yanakaa kwenye mishipa mikubwa ya damu ya kwenye miguu, kwenye tumbo, hayana shida. Ila kwa bahati mbaya sana Sisi miili yetu kuna sehemu mbili zina mishipa midogo sana ya damu, ubongo na moyo wenyewe. Moyo wenyewe ingawa unasukuma damu, lakini na wenyewe unajisukumia, una vimishipa vidogo sana. Sasa lile bonge linaweza likawa likubwa kabisa kwenye mshipa wa damu wa mguuni, lakini likisafirishwa likafika kwenye moyo linakwama.
Linaziba.
Likikwama sasa ndio unapata kitu kinachoitwa nini? Heart attack, mshtuko wa moyo, kwa sababu damu inashindwa kufika kwenye sehemu ya moyo ambayo ilikuwa inahitaji. Kwa hiyo moyo unashindwa. Haya ni madhara makubwa. Haya sasa yamerekodiwa almost kila mahali duniani kwamba hayo yanatokea sana.